Leo. Mie naitwa Frederick Mwitiriri. Tuanze taarifa zetu. Siku moja kabla ya mkutano kati ya waziri wa kilimo, viongozi kutoka kaunti ya Embu na wenzao kutoka kaunti za Pwani katika juhudi za kusuluhisha swala tata na marufuku ya muguka, mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi amejitosa katika mjadala huo, huku akisema hajaombwa kutoa ushauri wa kisheria na serikali, ila anaunga mkono juhudi za gavana wa Embu na wafanyabiashara wa muguka kutafuta suluhu. Mariana Muli na dondoo kamili kutoka na kuhusu kauli hiyo ya Muturi ambaye alikuwa anahutubia hafla kule Embu.
I want to commend our governor and the leadership of Embu for the stand that they have taken.
Haya ndiyo maneno ya mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi ambaye anaunga mkono juhudi za gavana wa Embu Cecily Mbarire kutafuta suluhu.
I fully agree with the stand taken by the leadership of this country led by our governor, Cecily Mbarire.
Usemi huu unakuja siku moja kabla mkutano unaotarajiwa kati ya waziri wa kilimo Mithika Linturi, viongozi wa Embu na wenzao kutoka kaunti za Pwani Alhamisi ili kuwafikia mwafaka utata huu.
Mheshimiwa Linturi ametuita Thursday. Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muguka na wale ambao wanaleta shida huko Coast. Mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu.
Hata hivyo, kuna ati ati kuhusu mkutano huo, kwani viongozi wa Pwani wametishia kutohudhuria kwa madai ya kutokuwa na imani na waziri wa kilimo Mithika Linturi, wakisema hawezi kutoa kauli ya haki na usawa, ikizingatiwa kwamba ni mzaliwa wa sehemu za uzalishaji wa miraa zao binamu na muguka. Viongozi wa Embu wanadai kwamba tatizo la Pwani sio muguka ila ni dawa za kulevya.
Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin.
Mbarire vilevile amemtaka gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif kutii amri ya koti na kukoma kuwatishia wafanyabiashara wa mmea huo.
Mimi nataka kuuliza Gavana Nassir, tafadhali wacha kupiga watu wetu wakikuja huko. There is a court order. Tulipatiwa court order last week ambayo imetupatia mwezi mmoja ndio tuwe tumeongea kule kotini na the status quo must remain.
Kwa sasa hii ni mechi isiyokuwa na mshindi, kwani timu zote mbili zinalilia haki. Mariana Muli,